Basi bado tunagojea Joshua aingie. Tunatulia tu hapa na mamake na mother-in-law akuje tumsikie. Hata ndio huyo nasikia anagonga mlango. Karibu, karibu, ingia Joshua. Ah, umekuja na mgeni.
Ah, Sarah.
Karibuni.
Habari zenu?
Salama sana.
Mama, yes. Ni nini kimeendelea? Joshua amekuta nikifua nguo huko, ananifuruta. Sijui nini kinaendelea.
Hata amefanya vizuri kukufuruta na mkakuja na yeye juu kuna kitu tunataka kuongea tukiwa pamoja na hawa mama marafiki zetu kuhusu bibi yake na yeye. Ndio maana nimemuita hapa.
We mama.
Yes.
Sawa. Mi nimekuja. Na mama nimejua tu unanicheza. Ndio maana nimebeba Lea. Sasa tena we umeniambia mko hapa na Sarah mko wawili. Tena mama Winilo anafanya nini huku? Mama ya Dorcas anafanya nini huku? Mimi mwenyewe aish, mam, nini mbaya? Kwa Sarah mimi nimejua tu hapa ni game unanichezea wewe. Ungekuja kwangu kwanza, wewe mwenyewe unajua kwangu, haujanipigia simu ukiniambia mama baba kuja kwako. Si ndivyo unaniambianga? Wewe mwenyewe umenipigia simu nikuje kwa Sarah. Kwani kwa Sarah kumekuwa nini mama? Na wewe unajua kwangu. Simu yangu tena kunipigia kuniambia wewe kazi imekuwa mingi, kuniambia sijui kazi. Wakati mwingine unakujanga kwangu na unaingia. Tena what's wrong?
Kwanza Joshua umenikasirisha sana. Ile mambo nimesikia hapa hata sijaifikiria hivyo.
Na nini mama? Tena na nini mami? Mimi nimekukasirisha na nini?
Juu kile umefanya mimi hata nimestuka sana. Na utafanya pressure yangu pande sana.
Mimi nimefanya nini mama?
Na unajua mimi nagojekanga pressure.
Mimi nimefanya nini?
Sasa unataka nianze madawa tena.
Mimi sitaki umeze ndawa. Ebu tena nimejua tu hao watu wamekupea mushene. Hii ni mushene na mamu wewe mwenyewe.
Hapa hakuna mushene, ni kitu ya ukweli. Kile umenifanyia Joshua, mimi sijakulea hivyo. Na unafanya mambo kama umejificha.
Tena
Huwezi niambia eh?
kujificha nini tena? Hebu uliza na yeye, mimi tumekuja na yeye, nimemkujia huko nyumbani akifua nguo, nimepitia hapo.
Ndio maana nakwambia umefanya vizuri kumfuruta ukamleta hapa.
Mimi kwani kuna nini?
Ndio asikie. Kama ume
We sis, kwani madhi leo kuna nini? Si mimi sielewi.
Bro acha, aki acha. Kwa nini unaongeleza madhe hivyo?
Kwani nimeongea mbaya?
Hata sijawahi sikia madhe akiongea hivyo anaongea. Kwani kunaendeleaje bro?
Yaani pia wewe umenigeuka?
Ah, nitakugeuka. Kwa nini unafanya madhe hivyo?
Juu mimi sijui, mimi sielewi kunaenda aje.
Ni nini kinaendelea?
Hebu kwanza ngoja madhi.
Ni nini kinaendelea?
Hebu uliambia madhi atuambie nini kinaendelea. Mimi sielewi.
Madhe, nini kinaendelea?
Juu sasa ona sis. Huyu ni madhi hapa. Huyo ni mama mwenzake.
Zile vituko nimesikia hapa, hata sijaisikia kwingine.
Ha?
Huyu Joshua wangu si alioa, si unajua alioa na akafanya harusi kubwa sana.
Ne, alioa. Ne.
Mimi mwenyewe tukauza ng'ombe ndio tumpeleke mali kwa kina Dorcas ndio waoane.
We sis. Hebu nieleze.
Harusi ikakuwa smart sana. Sasa kile amenifanyia saa hii ninaambiwa na mama Dorcas ashatupa Dorcas na anachukua bibi mwingine, sijui anaitwa sijui mama kanisa, tena mzee kumliko. Wanaambiana nini na yeye? Sio ni kunikosea heshima.
Haki bro, hapo umefanya vibaya. Yaani umefukuza Dorcas sister yangu in law. Na venye tulikuanga tunapendana na yeye.
Yaani sasa sis.
Na kwanza huyo ndiye najua, huyo ndiye najua.
We mama umeona mtu mwingine kwa nyumba yangu?
Hata kama umechukua huyo mama mzee, mama wa rika yangu, mnaambiana nini na yeye?
We sis, nikuulize swali, hebu niulize swali kwanza, nikuulize mama kidogo. We sis, tulikuwa na yeye kwangu as morning. Kuna mtu yeyote umeona ama ukaona dalili ya mtu yeyote huko?
Sikumuona, lakini venye madhe anasema ako na hakika kuko na mtu.
Hakuna mtu, hata tukienda saa hii.
Kama mimi nimejua saa hii, kama mimi nimejua saa hii, huyu mtoto wangu atajuaje kama uko na mtu na umemfungia kwa nyumba? Hakuna mtu anaingiaka kwa nyumba yako.
Mama hatujawahi jibiana maneno na mari imefika, inaonekana umepewa moshene.
Aki umenikosea heshima, mimi sijakulea hivyo.
Inaonekana na hao
Ha? Mimi nimekulelea church ukakuwa mpaka pastor.
mama.
Mbona unatuhaibisha?
Mamu, hebu nikwambie kitu moja.
Mbona unatuhaibisha hivyo?
Hebu nikwambie kitu moja mama.
Hao watu watafanya boma yako ipotee.
Hapana, hawezi wekelea.
Sasa hauna hata sisi amenigeuka.
Hawezi wekelea maneno.
Ona hata sister yangu amenigeuka. Sasa wewe nayo bado umenigeuka.
Si kukugeuka, hata yeye amestuka.
Hawa mimi na mimi nimejua tu kuna drama unanichezea.
Sana.
Na ndio maana nikabeba leo nikakuja na yeye.
Hakuna drama hapa. Joshua, haki unaweza nifanyia hivyo.
Aki Joshua, unaweza fanyia madhe hivyo. Na venye amekulea vizuri, akakupeleka
Hakuna kitu nimefanya.
Nikamlelea kwa church.
church.
Eh?
Lakini ile kitu mimi nilisema, hebu ngojeni kitu ya kwanza.
Unaonaga sister yako akiwa na hizo tabia.
Mi hata mseme maneno ya Dorcas. Yes, mnasema, but mi sitaki kuyasikia. Huyo Dorcas sitaki kumsikia mahali mimi niko.
Sasa kile nataka kukuuliza, mko na Dorcas pamoja ama mshamtupa?
Dorcas nimesema simtaki na sitaki maneno yake na sitaki kumsikia.
Na mimi kama mzazi wako Joshua, si harusi ulifanya? Mimi nikauza vitu zangu zote tukapeleka mali kwa Dorcas.
Harusi nilifanya. Mam, hata certificate yenyewe alibeba na mimi nikamwambia kama hiyo kitu imeisha hivyo. Nikamwambia sasa kama hata ni divorce tuandikiane. Mimi niko okay, niko neutral. I'm okay.
Sasa kile nataka kukuambia Joshua wangu, mimi nakupenda, ninapenda huyo bibi yako Dorcas na huyo ndiye najua. So mwenye unachukua unapeleka kwa nyumba, huyo ni wake.
Sasa
Na hata mkizaa, mimi msinizae.
mamu lazima tukuzae.
Hivyo tu, mimi sitaki kuzaliwa na huyo.
Hiyo lazima juu nayo unajua watoto
Mimi nataka kuzaliwa na Dorcas juu yeye ndiye najua. Mwenye unaokota na huko, huyo ni wako. Mimi simjui.
Si Dorcas mamu amekuzaa na lazima tena tukuzae na huyu mwingine. Hauwezi furahia mamu wakati nini, lakini ile kitu
Hapana. Mimi huyo simtaki. Huyo anakuja kuharibu boma ya kijana wangu, mimi huyo simtaki. Alafu ni mzee. Mnapelekana na yeye wapi?
hapana, sio mzee mamu.
Huyo ni mama mzee nasikia hivyo.
Mamu hapana, hiyo ni minji minji.
Ha? Alafu anajiita mtu wa kanisa. Ni mtu wa kanisa gani hiyo?
Hiyo ni minji minji mamu.
Tena wewe ni pastor.
We sis, hebu nikwambie, hebu nyamaza mami.
Pastor anafanyaga tabia kaa hizo.
Sisi ukiona huyo mama kanisa, aki seriously. Ako sawa.
Kwanza hiyo mambo ya kusema mama kanisa, hiyo tupilia
Mama kanisa
Lakini
mbali.
hatutaki.
sisi ile maneno mama wa alinifanyia.
Hiyo tupilia mbali.
Ile maneno mama wa alinifanyia. Mimi hata mseme mnampenda. Hata vinye mama yake ako hapa, mimi hapana. Mimi yes nilimuendea kwao. Yes tukafanya harusi. Yes mama ukapeleka mahali kwao na hiyo yote iko sawa.
Na
But for now mami, hata ukitaka hiyo pesa ya mahari nikurudishie, mimi nitakutafutia pesa na nitakurudishia.
mimi sitaki. Hiyo nilipeana na roho safi na tukachukua Dorcas juu ulikuwa unahitaji bibi.
But ile kitu iko mami, niweze nisikize please.
Alafu sasa unataka heshima yangu na mama Dorcas iishie hapa.
Heshima ni yenu.
Unataka kutuharibia kwa nini?
Mam, heshima ni yenu. Hiyo ni yenu.
Sasa kila nataka kukuambia, mimi huyo anajiita mama kanisa sijui mama nini, mimi simtaki na simjui.
Lakini mimi kwangu sisi ongea na madhe, ongea na madhe.
Na simjui.
Hata hiyo sitakubali.
Na tena nimerudia msinizae.
Mwenye tunataka ni Dorcas.
Sasa Dorcas, we mam, sasa na mimi nitafanya hivi, mimi sina shida.
Huyo ni wako.
Endeeni Dorcas akae kwenu. Si mimi niko na kwangu mam. Mi maneno ya Dorcas mahali imefika, mimi sitaki kusikia. Pia venye alichukua mtoto bila kuniambia akapeleka mtoto kwao. Haya, maneno ingine mam, badala yeye mwenyewe aniambie ama aniite chini tukae kama mzee na bibi na bwana. Yeye mwenyewe alinileta kunianika.
Sasa ukae ukijua hivi, si nimekataa huyo bibi. Hata mkikaa na yeye hakuna baraka.
Mimi mami hata
Ujue baraka ni mimi nimezibeba.
mimi mamu najua utanibariki.
Hakuna baraka.
Mamu najua utanibariki juu.
Ukae mtakuwa watu wa kulaaniwa kila saa.
Si mimi najua.
Na hakuna kitu itasimama yenu.
Ile kitu iko mimi mami.
Ukae ukijua hivyo. Mimi najua Dorcas na huyo ndiye msichana wangu.
Ile kitu najua
Tunajua Dorcas.
Hivyo tu.
mimi unanipenda, najua unanipenda, si unatupenda. Sisi ni sisi wawili tuko na sisi. Hauna kijana mwingine. Mimi najua obvious. Nikileta bibi lazima umuchukue na lazima umkubali.
Na mbona unataka kunihaibisha?
Sasa mi maneno ya Dorcas mam. Na nikimo mami we Mugikuyu.
Nimemzaa mkiwa wawili, mbona unanihaibisha? Huyu hajai nihaibisha.
Mama wewe ni Mkikuyu.
Sijai sikia vituko na yeye.
Mkikuyu alisema, mama Mkikuyu alisema nyumba imenyagwo ni murari.
Mbona wewe unanihaibisha hivyo? Kama nimekulelea vizuri kwa chachi na ukakuwa pastor.
Mama Mkikuyu alisema nyumba imenyagwo ni murari ti muroki. Mimi najua ile moto iko kwangu.
Hatire thina.
Na huyo Dorcas mnaita Dorcas, huyo ni mkali kama mama yake. Mama ile kitu iko, mimi hata hiyo maneno ya Dorcas mnashinda hapa mkiniambia. Yeye mwenyewe ni mtupa maneno, anatupanga maneno hata hataki kusikia, hataki kusikiza. Ni kama tu mama yake. Mimi hiyo kitu hapana, sitaki kuyasikiza. Hata yeye mwenyewe.
Kwani huyo
Hakuna.
Mimi nimekuambia hivi, Dorcas ndiye najua.
msichana wangu? Hapana, kwani huyo msichana wangu alianza kutupa maneno sasa je umesana na yeye?
Hata kama ni atupe maneno akose kutupa, huyo ndiye najua.
Ameweza kutupa maneno sasa je umesana na yeye? Kitabu hakuwa anatupa maneno. Umeoa huyo msichana wangu miaka 5.
Sasa hiyo ni yako. Hiyo kutupiwa maneno ni yako.
Sasa hivi ameanza kutupa maneno.
Sasa we ile kitu nimesema.
We mambo zenye umeingilia ndio zinakusumbua.
Alafu mnafaa kusikizana. Kama amekukosea msikie.
Na kama wewe ni wa kanisa ukae kama mtu wa kanisa.
Kama amekukosea wewe msikie.
Hakuna mtu unaweza, afadhali ungekuja kwa dada Sarah umwambie.
Sasa hebu Kwa dada Sara, kwa dada Sara ndio bunge ya wazee.
Ushainipigia simu hata siku moja uniambie msichana wangu anafanya nini? Wacha kukosa hiyo maneno unatumia ati anaongea vibaya kama mamake.
Aki Joshua, umekosea sana.
Sasa hiyo ndio umejua ni mbaya.
Umetukosea sana tukiwa wazazi. Juu mimi sija na nina shida nikisema
Sasa hiyo ni mbaya.
We, sisi
hivyo.
Aki bro.
Wewe kijana utakuja kuisha.
kuambia na
Nimelea kwa church.
Mbona unaongelesha madhe?
Wacha nikwambie wewe kijana, maneno yako haitakuwa mzuri. Na
Bwana,
yangu
ukiendelea hivyo hakuna baraka.
Mimi sijamlea
itakuwa mzuri.
hapana.
hivyo.
Mamako amesema huna baraka.
Bro,
Yangu itakuwa mzuri.
Na hata baraka ya Mungu inakujaga
hapana.
Na kama utakaa na huyo bibi mkubwa unasema ni sijui mama church, utatoka kwa hii area yangu.
nyuma ya mzazi.
Huyo ndiye ananifaa.
Utakaa na yeye.
Utaenda kabisa.
Huyo ndiye ananifaa hata
Huyo mama msadi
Na ni
nikiteremka.
anakufaa.
msahau, na ni msahau.
Huyo mama msadi anakufaa.
Na Dorcas atakuja akae huku, hata kama hautakuwa atakaa kwa area yangu.
Hata utaoa huyo mama mzee tena umuache uoe mwingine mzee kuliko huyo, maisha yako hakuna mahali naenda. Hebu kaa na huyo mama uone kama
Huyo ananifaa
Huyo
atakusalia.
nikienda niko na bodyguard.
mama hakai kwangu.
Huyo hata ni mama Joshua, hata huyo mama ukimuona ni mama mwenye amefika menopause.
Mimi nimesema hakai kwangu.
Ni kama shosho yake.
Haina shida.
Kwa hivyo usikojee ati akuzae, wacha kusema ati
Haina shida.
Kwa hivyo ni mama wa rika yangu, huyo hakai kwangu.
usaliwe. Ni mama alika yako hakuna kuzaa na saa. Huyu mtoto wako amepotea.
Hakai kwangu huyo.
Nimekuambia mama.
Mimi najua Dorcas.
Huyu saa hii amepotea. Sasa huna kijana tena huyu.
Mimi nimemlea mkiwa wawili hivi na nimemlea kwa church.
Hapa hakuna mtu tena. Na mimi nimechukua mtoto wangu na mtoto wake. Kwa hivyo atakufa bila mtoto, bila bibi.
Mbona ushinde ukiniaibisha huko kwa barabara na huko kwa maeria zote?
Sasa nilikuwa nakuja mpige kelele ama nilikuwa nakuja
Eh? Sionekani kaa ni mtu.
Amekosea bibi heshima mpaka
mniambia
Bro, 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 bro.
wazazi.
Unafaa usikize madhe venye anasema. Unajua venye amekulelea vizuri, amekulea kwa chacha, ametoa kila kitu juu yako.
Sasa madhe anasemaje?
Anakuonaga na hizo tabia ako
Umeingia wapi wewe?
Alafu
nazo. Ha?
Umeingia wapi?
unamuongelesha hivyo.
Umeingia na mama hata hujashima ukauza mpaka heshima.
Hizo tabia uko nazo, unaonaga huyo sisi yako akifanya hivyo.
Imagine.
We sis, we ni mkubwa wangu sawa na sikatai.
Na ushaiona akifanya hiyo tabia?
Sawa, ngoja sis, lakini mi mahali imefika.
Eh?
Hata wewe sasa ukisikia kutoka kwa Karanja uende uoleke mahali pengine, mi siwezi kuzuia.
Huyo hawezi toka juu nilimlea vizuri
Sasa
Lakini si namna hiyo.
na akasikia. Ako na tabia smart. Sasa wewe ni kumaanisha hata kampani ile uko nayo ni kampani baya.
nisikize mama. Mimi mwenyewe mi niko sawa, hakuna kampani niko nayo. Na mimi mama wawe kama mimi mwenyewe kutoka kwa kanisa, mimi natoka kanisani narudi pale.
Kama unachukua mama kwa church,
Mama
Mimi mwenyewe
sijui kama ni wa church,
Unachukua mama kwa kwani
naenda pale.
hata ni
hiyo church yenu iko
Yeye mwenyewe
church gani hiyo?
wapi?
atanipea heshima,
mtu
Unachukua mama,
anipee kila.
Hiyo ni church gani hiyo mnasema?
huyo hata mama anakaa kutoka, huyo mama labda ametoka kwa bwanake. Huyo ni mtu ametoka kwa
Hapana.
Mama mzee mnaambiana nini na yeye?
bwanake amekuja kwa huyu. Na unajua mpaka kwa kanisa kuna watu wameingia kwa kanisa kuharibu maboma za watu.
Eh? Na hata labda ako na watoto. Sasa utaletewa watoto wengine wa mama mwingine mzee ule.
Atupe mtoto wake.
Sis, nisikize. Hao watu wananitupia wakati hapa. Na hata muongee, hata mpige drama, hata
Lazima tuongee juu
Lakini wacha nikwambie,
mpige kalima, hata
kwanza mimi mwanikosea
kuna siku
mfanye nini?
heshima.
utanyamaza hivi utakumbuka hiyo wakati sio kutupia ulikuwa unatupiwa.
Umenikosea heshima kabisa.
Hata mfanye nini?
Utakumbuka hii kikao siku moja, utalia
Kosea madhe
Nisikize, madhe ako sawa.
machozi yenye haitakusaidia.
Madhe ako sawa.
Sasa hiyo
Ako sawa, ako sawa.
Lakini mimi maneno ya Dorcas nimesema sitaki kuyasikia. Na
Nakwambia
usimkate
Dorcas ndio
hakuna
na hata mimi sitaki akurudie,
tunataka.
mimi hakuna mtu nataka kusikiza maneno ya Dorcas.
lakini mwisho mwisho utakuja kulia. Maana hata yenye tu nilikwambia, mwisho mwisho
Kama mnaongea maneno ya
sasa kile
utakuja kulia.
Karo, hiyo ndio inasumbua roho yangu.
nimekuambia Joshua, mimi najua Dorcas.
Tunajua Dorcas
It's okay.
Na mimi sitaki kujua huyo mwingine.
peke yake. Ndio tunamjua.
It's okay.
Kama umeoa shosho yako, we enda kwa barabara mkae na yeye huku, hamtakaa kwa area yangu.
Nyi
Hivyo tu.
pia yeye ako na kwake.
Dorcas ndiye atakuja akae huku.
Hatutaki kumuona.
Haina shida.
Pia yako na kwake. Kwa hivyo uchukua bibi ya mtu kaeka kwako.
Sis. Sis.
Mama Joshua,
Mimi wewe usinisikize,
Kusikia hiyo.
huyo kijana wako akiendelea hivyo, utasikia
but mimi nakwambia sis, nisikize kitu
Umekosea madhe, umekosea mbali
ameuliwa kwa nyumba, amechukua bibi ya mtu.
Nimekuwa na madhe.
sana. Umekosea madhe.
Si unaonaga huyu mtoto wangu ako na tabia smart.
Unaacha na msichana unaenda unachukua
Umemkosea.
Eh?
shosho. Nini bana wewe?
Mbona yeye atoki kwake akaenda kuoleka kwengine?
But mimi najua roho ukula chenye inataka.
Lakini hiyo roho yako sio ya Mungu.
Roho yangu
Hiyo roho yako inakupeleka kwa shimo, wacha nikwambie.
Na sasa hiyo
kuna roho yangu
Hiyo roho yako
roho
inakupeleka
inakupeleka kwa shimo.
yako ilikupeleka kwa shosho, ukaona shosho ndiye
pazuri. Ha.
Na mwisho mwisho utakuja kulia
mzuri.
Hebu
ukiwa mahali kwa kona.
Shosho ndiye mzuri.
niwaambie.
Sasa mnatembeanga aje kwa njia mkiwa na yeye?
Imagine.
Asi tunatembea vizuri.
Watu
Hata
Mtu wa rika
wanasemanga
natamani tu
yangu.
aje? Watu wanasemanga
muone.
Mtu wa rika yangu mnaambiana nini na yeye kwa nyumba?
aje?
Mamu, hakuna kitu kama hiyo. Wewe unachocho hapa unapewa chocha na hakuna kitu hata moja umeangalia.
Hakuna kuchochwa.
Hakuna kuchochwa, hakuna.
Wewe unadanganywa mamu na hakuna kitu hata moja ambayo moja umeangalia.
Kuna kitu tumeongea huko ya uongo.
Ile wewe unadanganya, wewe unataka msichana wako arudi kwako, kwangu, lakini arudi na kama ulikuwa umekuja tukosane.
Huna bibi mwingine kwa nyumba? Huna bibi mwingine kwa nyumba? Mimi hata sitaki umrudishe. Msichana wangu ako sawa, mtoto wako anakula na anakunywa, lakini mwisho mwisho wewe ndio utaishi kulia.
Wewe mwenyewe unataka tukosane kwa
Mimi kile nimesema mama
Wewe utaishi
familia.
Dorcas, huyu atatoka na huyo bibi yake atoke aende.
kulia, wewe utakufa bure. Wacha nikwambie. Utakufa huna bibi,
Mimi simjui.
Wewe mam,
huna mtoto.
Watatoka, mtatoka, mtatoka.
Huyo bibi simjui.
kama mlikuwa mnapanga familia yetu iharibike juu ya kitu kidogo, kama mamu ulikuwa
Kile nakuambia Joshua wangu, eh?
Hiyo sasa ndio
unataka familia
Mimi najua Dorcas.
kutengeneza.
iharibike juu ya kitu
Hiyo ndio kutengeneza
Hiyo tu.
kidogo, wacha iharibike.
familia.
Nimekuambia mimi nilitoa mali yangu mimi mwenyewe nikapeleka kwa kina Dorcas.
Bedha, mam, I'm okay. Hiyo nitakurudishia mami.
Mimi hata sitaki.
Hiyo nitakupea.
Usirudishe.
Utarudisha utaimba wapi na una kitu?
Baadhi hataki, kaa nayo.
Niko na sadaka.
Utaimba wapi? Sitaki hiyo.
Niko na ya sadaka.
Hiyo sitaki.
Hata hiyo kanisa ni kuisha inaisha.
Hata
Haiwezi isha.
Hata hiyo kanisa ni kuisha inaisha tafadhali.
hiyo si kanisa. Hiyo hata si kanisa.
Hiyo sio kanisa. Hiyo ni usherati mtupu mmejaza kwa kanisa.
Hiyo si kanisa.
Hapo hakuna kanisa.
Hakuna kanisa.
Kanisa inafaa kujenga boma, sio kubomoa boma.
Ngojeni.
Huyo mwanamke hata ni kama amebomoa boma nyingi sana.
Nani kwani kanisa inakuja wapi kwa boma yangu tena?
Aki Joshua, unaweza tu kunifanyia hivyo Joshua na vile nimekulea
Sio kanisa, tunasema ni sadaka. Wewe ndio umeingiza mambo ya kanisa ukisema sadaka.
Wewe
vizuri.
Kwa hivyo unatumia sadaka kuoa kila mwanamke.
mwenyewe kuna mahali nini?
Wacha nikwambie kuna siku itafika utakuja kulia.
Hebu nikuulize, Hebu nikuulize kitu
Kuja kulia.
Hapana.
moja.
Niulize.
Hebu nikuulize.
Joshua.
Nitakujibu.
Msichana wako ni yako na tabia mbaya, sio mimi.
Ako na tabia mbaya
No, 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 Joshua.
Not me, it's your girl.
gani? Msichana wangu ndiye ameoa ama ni wewe umeoa? Msichana wangu ndiye ameoa.
Ni
Msichana wangu
Ni mimi nimekuzaa
wewe unatetea msichana wako aolewe.
ulimfukuza
Joshua.
Wewe
akakuja kwangu.
Joshua, ni mimi
Kama
unatetea msichana wako aolewe.
nimekuzaa.
angekuwa na tabia mbaya angeenda kuhanya kama venye umehanya.
Ah ah ah, wewe wacha.
Msichana wewe ndio uko na tabia zimeoza, sio msichana wangu.
Kama ni mimi nimekuzaa Joshua, na unisikie na hii masikio yako mbili.
Kama msichana wangu angekuwa mbaya, angeenda kuhanya kama wewe.
Mama, hebu nyamaza kidogo.
Uchukue Dorcas, huyo ndiye
Hebu nyamaza kidogo mama.
Sio kunyamaza,
Hebu nyamaza
najua ni bibi yako.
wacha kusema kunyamaza.
kidogo mama.
Hivyo tu. Na
Ni lazima
Mama tulia.
huyo mshosho mtoke muende.
umwambie ukweli.
Ah ah, mami nyamaza kidogo.
Hivyo tu.
Mimi naongea na mama Dorcas. Si hata amekuja kuharibu familia yetu.
Ongea.
Si mama tulikuwa na amani vizuri.
Mimi sijakuja kuharibu. Wewe ndio uliharibu familia yangu.
Unajua hata ukimuongelesha muongeleshe kama madhaino, si ndio?
Ah ah, sio
Humpei
Hana
mother in law.
heshima.
For now not
heshima hata kidogo.
Na mimi sijakulea
mother in law because
Sikubembelezei msichana wangu.
hivyo tafadhali.
Sikubembelezei msichana wangu. Lakini kitu yenye nakwambia, sikubembelezei tafadhali.
unambembelezea, unamweka kwa market.
Hata siko tayari arudi kwako.
Mbona unamweka
Mimi najua Dorcas
Siko tayari
kama
vizuri.
arudi kwako.
huko tayari arudi
Tangu akuje
Lakini mimi
kwangu, mbona
kwangu mimi
nakwambia
unatafuta mama yangu?
namjua.
neno moja, nakwambia neno moja, uchunge usikuje kulia maishani mwako yote.
Dorcas ako na heshima na ameniheshimu.
Hakuna.
Kwa hivyo mimi ukiniletea mshosho hapo, mimi sitaki
Utamalizia na mama babangu.
Mam,
na sitaki kumjua.
Hatutaki shosho.
nakuletea mtu mam, na nikiwa na Lea.
Sitaki kumjua. Huyo mnaita mama
Mam sis.
Tunataka Dorcas
kanisa. Ni mama kanisa
Rea, sis,
shamba.
gani huyo?
Si unajifanya unajua Kikuyu sana.
nisikize. Sis, nisikize.
Kikuyu inasema murega akirwo ndarega akihetwo.
Wewe nyamaza. Dada, nimekwambia
Na
Na unajua
unyamaze kidogo.
utakumbuka hiyo maneno na siku ya leo utaikumbuka.
ufai kuambia mother-in-law asinyamaze, unafaa kusikia. Unafaa kumheshimu.
Hakuna kitu nasikia sasa.
Hata usisikie.
Mimi ni maneno ya Dorcas taki.
Lakini mwambie, lakini
Na kile mimi nakuambia
Mama wawe
nakwambia kama usikii
Dorcas ndiye huyo hujui,
sitaki kwangu.
wazazi utakuja kulia
huyo ndiye najua.
Wewe mama, nikuuliza swali.
maishani mwako.
Huyo ndiye najua.
Alikujulisha akipeleka mtoto kwao?
Mtoto mgani?
Wawe.
Kama wewe uko kwa nyumba naye na hujui kama amepeleka mtoto.
Sasa kama unamwacha bila chakula, anaweza ngojea mtoto akufe juu ya njaa.
Ah, mama, kitu ya kwanza nikuulize. Alikwambia ana chakula? Mama, uliingia kwangu ukakuta hakuna chakula, ukakuta yeye mwenyewe hana chakula ya kukula ama lala njaa.
Kama yeye anasema unamwachaga hivyo,
Chakula ulikuwa unapeleka kwa mother church.
Hakuna kitu kama hiyo mama.
unapelekea huyo mshosho.
Yeye mwenyewe nilimuitia hapa kwa dada Sara, hapa hapa kwa hii kiti. Nikamkalisha hapa na akasema anaachiangwa kila kitu.
Sasa hiyo yote mimi hata sitaki
Hebu nikuulize mama usikie.
Ni
Ngoja
kujua, hata hiyo sitaki
kichwa iliruka.
usikize.
kujua.
Ni kichwa iliruka ndio akatoka kwako.
Kila na
Nyamaza. Mama sikiza.
Alitoka kwako tu bure. Mbona hakutoka mwaka wa kwanza?
Yeye mwenyewe nilimkalisha hapa na mwenyewe akasema kila kitu anapeangwa. Ati ile kitu anataka ati ni bwana yake. Kwani bwana yake anasema mara hana chakula,
Yeah. Hata kwa kwangu hakuwa anakosa chakula.
jua alikuja juu yako.
mara hana nini?
Mbona umuache?
Alikuja juu yako.
Mbona umuache uende kwa mshosho?
Hakuna mama. Hapana.
Kwangu hakukuwa na bwanake, na ndio alikuja kwa bwanako.
Mimi nimekataa.
Wewe ukue bwanake.
Kwani mimi nimekataa?
Ulikuwa unamwachia unga, kwani kwangu hakukuwa na unga ya kukula ndio akae kwao?
Si akae huko akule kazi yake
Alikuwa amekuja
Sasa kila mimi
si mimi.
kwako juu hana bwana kwa
nasema Joshua,
Nyumba ni ya
nyumba yangu.
kila mimi nasema
bibi.
Akae kwa nyumba aolewe na bibi, alikuwa ameolewa na nyumba.
mimi najua Dorcas hivyo tu.
Wewe unajua maana ya bibi na bwana kwa nyumba?
Nyumba ni ya bibi.
Unajua hiyo maana?
Mi najua mimi najua sasa.
Ama unafikiri tu kwa mwanamke anakuja kwako akule na akunywe ni hivyo?
Si tukae huko tuimbe worship na tuendelee na tufanye ile maneno mengine.
Mwanamke sio ng'ombe. Ng'ombe ndio inanunuliwa, inapewa chakula na inakunywa maji, ndio
Joshua.
Wewe unataka msichana wako arudi kwangu na
itoe maziwa.
Nakwambia
Ulikuwa unapea
arudi.
Joshua hivi,
Mam, sikiza.
mtoto wangu chakula za nini?
Nakwambia Joshua, rudisha Joshua kwa nyumba, toa huyo mshosho umpeleke kwao.
Mami sikiza. Wewe mwenyewe mama kwanza umeniconfuse. Wewe mwenyewe umeniambia uko hapa mkiwa na dada Sara.
Kama unataka kumsindikisha hakuna shida, msindikishe muende na yeye, alafu urudie Dorcas.
Huyu ametoka wapi tena? Huyu ametoka wapi mama? Wewe sis, huyu ametoka wapi?
Mimi najua
Huyu ni nani tena?
Kama hutaki wacha kumbembelezea.
Dorcas.
Hiyo maneno nimesikia Joshua.
Wacha kumbembelezea juu mimi
Ah ah, hakuna kitu
Joshua hapana.
siwezi weka mtoto wangu kwa
tunaongea na nyinyi sasa.
Joshua hapana.
shimo nikiona.
Mimi nitawaambia hivi, kaeni hivyo na muende huyo.
Wacha akae na huyo mshosho, atajua mshosho mwisho mwisho atamalizia na yeye wapi.
Endeni huyo, afadhali hiyo.
Na kwanza hiyo jina ya kusema ati mama wa church, church gani hiyo? Hapo hakuna church.
Hakuna kitu
Kwa nyumba yake
Hakuna kanisa
tunasikizana nyinyi.
kumekuwa church.
Hapo hakuna church.
hapo.
Kwa nyumba yake imekuwa church.
Hakuna.
Mimi nimesema hakuna kitu tunaongea na nyinyi.
Na hata wewe unafaa kuwa
Na hakuna, mimi nataka kukaa kivyangu na maisha yangu. Tuelewane hivyo.
Joshua, unamwambia mamako hivyo?
Mimi nimesema hakuna mtu nimeambia, lakini maisha ni yangu.
Mbona unakuja kusemea mahali tuko?
Hivyo juzi pia nyinyi mmeniita.
Lakini wacha nikwambie Joshua kitu moja.
Mimi nilikuwa nimejikalisha.
Wacha nikwambie kitu moja.
Mimi nilikuwa nimejikalisha.
Hebu nyamaza nikwambie kitu moja.
Eish.
Unajua heshima hainunuliwangi na pesa. Kama hupei mamako heshima, pia mimi nimeona kama mamako humpei heshima hata mimi sikojei.
Mamangu namuheshimu.
Unamheshimu kama unamheshimu huwezi ongea hivyo.
Mamangu namuheshimu na mamangu hata we. Mimi hakuna mtu tuna na hakuna mahali
Wacha nikwambie hakuna mahali utaona mzazi na neno la mzazi ukikataa kusikia utakuja kuililia nyumaye.
hakuna mtu naogopa kama mamangu.
Kwa hivyo afadhali usikize maneno ya mamako. Mimi sikwambii urudiane na msichana wangu, lakini patia mamako heshima.
Wewe unaweka msichana wako kwangu, unamleta kwangu, unamweka kwa market.
Na ujue mamako anaona mbali kukuliko.
Mimi hapana, mimi hakuna kitu naona.
Wewe unaona tu mama kanisa, hakuna kitu kingine unaona.
Of course.
Na ujue kama huyo mama kanisa hata amekushika na mandawa.
She love me na mimi
mimi
Lakini mwisho mwisho utabaki ukilia.
nampenda.
Joshua kile nimekuambia
Aha.
Nakwambia hivyo.
kama mama yako na ona, na kama unaniheshimu Joshua, wewe si ni mtoto wangu, basi unafaa kunisikia.
Yeye ni sabuni yangu ya roho. Yes ma'am. Eh mami.
Nimekuambia hivi, najua boma inakuanga gumu, but ukae ukijua hivi, mnafaa kusikilizana. Dorcas akikukosea mnaongea na mnasameheana. Yeye akikukosea mnakaa chini mnaongelea hiyo maneno inaishia hapo.
Ma'am. Ma'am, nikwambie kitu. Nikwambie kitu ma'am.
Hata sisi tumetoka mbali na babako na tulikuwa tunasemeheana. So hata wewe pia ningekuambia hivi, hiyo maneno mnakaa chini mnaongea mnasikizana Na kila mmoja wenu ananyenyekea. Na hiyo maneno mnatupilia mbali.
Sasa hiyo hawezi
Mama nikwambie kitu.
Na maisha itaenda
sikia, amefungua macho
Mama
vizuri.
sasa.
nikwambie kitu. Naweza ongea. Ile kitu iko hapa mama, hata wewe mwenyewe unaongea yes na unasema yes, unaongea vizuri sana. But mama wawe yuko hivyo venye unamuona. Mama wawe ni yes, yeye ni hypocrite.
Hapana, kwanza usiongee hivyo mbele yangu na mbele ya Mama Dorcas.
Yeye ni silent killer. Yeye ni silent killer. Yes, sis.
Hiyo sasa yeye
Na mimi nauliza kwa swali
Madhe.
unamkosea heshima.
moja.
Ah ah.
Unamkosea heshima.
Nyamazeni sasa madhe. Wacha tupigie huyo shosho simu tusikie ako wapi.
Mpigie tuongee.
Wacha tumpigie.
Sisi usiseme ni shosho.
Ni
Huyo ni shosho.
Huyu ni
mshosho huyo.
Huyo ni shosho.
mshosho.
Sasa mnampigia
Hata huoni ni mama
Huyo hata ni
nani?
kukuliko.
mzee kuniliko.
Sasa mnampigia kuja afanye?
Na ni mimi mama yako.
Joshua.
Ah ah, we mama mnampigia kuja afanye?
Joshua, hebu weka namba ya hebu
Tuongee. Nataka tuongee na yeye.
Oh.
Alafu
mwekee namba.
Oh.
tumuone juu hata hatumjui.
Director, nafikiri tuko na namba ya huyo.
Na hata labda meno hana.
Sara, hii
Peleka uwekewe nini?
simu sitaki maneno.
Lazima
Ah ah,
Hii maneno
tumpigie.
amka.
mnaleta hapa sisi sitaki.
Mpigieni tuongee.
Wekewa na director namba.
Hata nataka kumuona huyo mshosho.
Wekewa na director namba.
Mimi hiyo maneno mnaleta hapa sitaki.
Director, weka hiyo namba.
Sitaki hata kidogo. Ya hai. Sara, hivyo wewe mama, hii ndio maneno yenye mlikuwa mnakuja kuniambia.
Mimi nataka kwanza huyo mama akuje hapa
Ah.
Wacha tungoje tuone huyo mshosho.
nimuone. Mwenye amekudanganya hivyo ukiwa kijana mdogo hivi, nimekulea vizuri alafu unanigeuka, unafanya matabia zingine hazifai.
Hii maneno ndio mlikuwa mnalikuja kuniitia sasa. Ah, mimi sitaki hiyo maneno.
Wacha nione huyo mshosho.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nimesema hakuna kitu kama hiyo itatendeka hapa.
Oh, imewekwa. Ndio hiyo.
Inaingia.
Hebu hiyo namba sisi.
Ndio hiyo.
Inaingia. Tunataka akuje hapa.
Hiyo maneno mnafanya hapa mimi sitambui hiyo maneno mnafanya. Hii biashara sielewi.
Hata huwezi elewa.
Hapa hata hakuna hii, hata si biashara.
Wewe huwezi elewa juu umefungua macho.
Hii ni maneno tunaongea.
Hii ni biashara mko nayo.
Hii ni maneno tunaongea ndio Dorcas arudi.
Hebu nyamaza, imeshika. Inalia.
Na mimi nimeomba isishikwe. Mungu kama unasikianga maombi yangu, nimesema hiyo simu isishikwe na mtu. Hivyo tu. Hii ni biashara mko nayo hapa na hakuna kitu itatendeka. Nyinyi ni kuharibu, mnaharibu nini? Mamu, huyu mtu amekuja kutuharibia maisha huyu.
Si anaona hiyo simu ni ya mamako, hawezi chukua. Anaona hiyo simu ni ya mamako, hawezi chukua.
Huyo mshosho ndiye amekuja kuharibu maisha yenu. Na hujui hivyo, wewe unamuona tu hivyo bibi yako. Huyo si
Amefungua macho.
Wacha tujaribu
bibi yako.
Hebu jaribu.
tena tuone kama atachukua.
Hachukui simu.
Atachukua.
Nimesema haiwezi shikwa.
Hawezi chukua juu anasikia anajua ni simu ya mamake.
Ama anajua kile anaitiwa.
Unajua kwani anajua namba ya sisi?
Na anajua hiyo ni namba yako, hawezi chukua.
Hakuna.
Si anajua ameshakosa. Ameharibu boma ya mtu na hataki kuulizwa maswali.
Lakini kama atakuja ama hakuji, umwambie mimi simtaki kwa nyumba yangu.
Mam, sio wewe unamtaka.
Hata kwa ground yangu sitaki hata kumuona.
Mam, yes wewe mwenyewe utaongea, lakini mimi mwenyewe nampenda.
Umwambie arudi kwao. Na mimi najua Dorcas.
Mimi nampenda.